Mkuu wa Mkoa wa Mara Adam Malima ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa soko hilo hapa manispaa Musoma, huku akisema kuwepo kwa soko hilo hapa mkoani Mara kutasaidia kuongeza kasi ya maendeleo kwa mkoa huu.
Kwa dhahabu iliyokuwepo mkoa wa Mara, sisi ndio tulikuwa tunapeleka dhahabu Mwanza, au nasema uongo mzee Mateo? Hasa tunatakiwa tulete hapa. Ndio maana leo nimesema madisi wote wawepo, kwa sababu kamati za ulinzi na usalama za wilaya kule ndizo zinazotakiwa kudhibiti movement ya dhahabu ili kuhakikisha dhahabu yote inayochimbwa mkoa wa Mara inakuja hapa.
Katika hafla hiyo, baadhi ya wadau wa sekta madini wakaeleza changamoto mbalimbali, huku wakipongeza mpango huo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuwepo kwa masoko hayo ya madini katika mikoa inayojishughulisha na uchimbaji wa madini.
Tunampongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mara kwa kutekeleza maagizo na maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa muda mwafaka katika mkoa wetu wa Mara. Amejenga na kukarabati jengo la soko la dhahabu lenye ubora kwa muda mfupi sana.
Tukio hili la leo ni swala muhimu sana kwetu, ni swala ambalo ni endelevu na ambalo litaleta chachu katika mkoa huu.
Tulikuwa tuna kilio kikubwa sana, wapi tutapeleka dhahabu zetu? Leo tumepata suluhisho.
Uzinduzi wa soko kuu la dhahabu katika mkoa huu wa Mara ni ishara kwamba sasa biashara ya dhahabu inafanyika mkoani hapa, na yeyote atakayebainika kutorosha dhahabu kuelekea maeneo mbalimbali atachukuliwa hatua za kisheria.